Yako mambo mengi yatakayotaka kukutoa nje ya njia. Nini kitakachokupa kushinda? Ni kujaa Roho Mtakatifu ndani.
Amen.
Atakapojaa hekima yake ndani yako, itashinda hekima ya adui zako.
Amen.
Atakapojaa Roho Mtakatifu, hekima na nguvu itakayokuwa ndani yako itakupa kushinda kila mishale yote inayorushwa kwako.
Amen.
Atakapojaa Roho Mtakatifu, utakapokutana na upinzani mkali, yeye atakushika mkono na kukuvusha katika huu.
Amen.
Utakapojaa Roho Mtakatifu, utakapopita katika moto mkali, yeye atakupitisha wala hutakuunguza.
Amen.
Utakapojaa Roho Mtakatifu, utakapopita katika maji mengi, yeye atakushika wala maji mengi hayatakugarikisha.
Amen.
Roho Mtakatifu. Kwa sababu sasa anachokifanya adui, ametumia silaha ya dhiki, silaha ya shida, changamoto kuwatoa watu kwa Mungu. Watu hawamuoni Mungu tena. Lakini situambizane tu ukweli ya kwamba maadam tuko duniani, maadam tuko safarini, dhiki zitaendelea kuwepo tu. Lakini huo ushindi wetu umehakikishwa ikiwa tutapita na kutembea na Roho Mtakatifu.
Amen.
Walivyolitesa kanisa ndivyo adui anavyopambana kulitesa kanisa hata sasa.
Amen.
Oh, wanafunzi walisukwasukwa, wamempiga Paulo mpaka wakadhani wamemuua. Lakini wanafunzi wakajipa moyo na kujitia nguvu ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme. Jambo la msingi ni kuingia kwenye ufalme, mwana wa Mungu. Ya kwamba pamoja na mambo yote kisiwepo chochote cha kukufanya usiingie kwenye ufalme.
Amen.
Ndio maana walipoona aha, kumbe dhiki ndio njia ya kuendea ufalme, wakasema sasa jamani, tudumu katika imani, kwa sababu hakuna namna, lazima tuingie kwenye ufalme. Hata kama ni kwa njia ya dhiki nyingi, lazima tuingie. Saa kikubwa ni kung'ang'ana ili Roho Mtakatifu atusaidie tunapopita katika dhiki zisitutoe katika mwelekeo wetu.
Amen. Amen.